Tanzania for participating in this amazing platform for our countries. We strive to strengthen the relation by creating economic opportunities. I would like to express my gratitude to all Tanzanian participants who have joined us here today. Your participation to this event has shown how eager you are to explore market opportunities and to establish business contact in global marketplace. Asanteni sana, karibuni sana TanTrade, karibuni sana katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba. Honorable guest of honor, before I go further, allow me to give brief about TanTrade. Is a government institution mandated to develop and promote Tanzanian goods and services in domestic and international market by matchmaking product with the markets. In doing this, so we engage in a variety of activities, including research and development, promotion of Tanzanian goods and services, capacity building, SMEs development and advisory service, trade information services, product and market development, and branding of Tanzanian goods and services. As a part of promoting goods and services, TanTrade organizes annually Dar es Salaam International Trade Fair, commonly known as Sabasaba, which plays a vital role in enhancing international trade in the country by providing imports and important to local and foreign buyers, sellers through promotion of goods and services through this platform. So Sabasaba or Dar es Salaam International Trade Fair has been a very important platform for all Tanzanian and foreigners. Honorable guest of honor, Korea is one of the best development partners to TanTrade, as currently the authority collaborates with KOTRA to ensure that we adhere global exhibition standard by improving exhibition facilities as per specification of UFI, Association of World Trade Fair Industry. Additionally, it signifies the aim of Korea in fostering trade to Tanzania. Korea is one of the very important exhibitors in this fair, whereby KOTRA has coordinated the participation around 8 Korean companies from different sectors and variety of products, including heavy trucks, biomedicine, animal medication, spare parts, food processing infrastructure, industry, fashion, beauty, and cosmetics, and as we witness while we pass through the Korean pavilion. I would also like to take this opportunity to invite participants and visitors to visit Korean pavilion in a Karume Hall so they can see the displays of different good products and quality products and services and learn more about technology from Korea. Honorable guest of honor, I want to assure you that everyone here in this fair has a very important role. So TanTrade is ready and will to continue to work hand in hand with Korean company and any Tanzanian in coordinating more activities that will promote and link our product with Korean market or any other market. That being said, Tanzania is the safe and your right destination for business and investment. I would now like to welcome you all to this event. Karibuni sana. In Korean, I can say kamsahamnida. Is it kamsahamnida?
Naitwa Hyunsuk kutoka ubalozi wa Korea. Leo hii sherehe ina hosted pamoja na TanTrade, KOTRA na ubalozi wa Korea. Okay. Leo kuna maana makubwa na ni muhimu kwa sababu mwaka huu ni mara ya kwanza ya kusherehekea wote pamoja na TanTrade kama inaitwa Korea Business Day. At the same time, pale ukielekea Korean booth kuna maproduct mengi kutoka Korea na businessmen na businesswomen na advertising vitu kutoka Korea. Leo kuna apart from mambo ya business, kuna mambo mengine ya utamaduni, kwa mfano fashion show na makeup kutoka Korea na traditional performances. Hii inaendelea mpaka mchana. Naona watu wengi wanavutiwa, wamehudhuria, kwa hiyo tumefurahi sana.
Unazungumziaje ushirikiano sasa kati ya Tanzania na Korea?
Ni mambo muhimu. I have to say recently, nadhani mwezi uliopita, mwezi wa sita, Mheshimiwa Mama Samia alitembea Korea kwa kuhudhuria Korea Africa Summit. Ina maana hii mashirikiano kati ya nchi mbili imekuwa muda mrefu, imefika miaka 32. Na kuhusu hii trade na uchumi, sisi tunaendelea vizuri, tuko vizuri na tumepromise tunaendelea pamoja na sekta mbalimbali.
Asante sana. Naitwa Fatma Makruk Khamis. Kwa jina naitwa Fatma Makruk Khamis, katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Siku ya leo nimepata heshima kubwa sana kuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wetu wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shabani, kwenye tukio hili la siku ya biashara ya Jamhuri ya Korea imefanyika hapa kwenye maonyesho ya 48 ya Sabasaba. Lengo kuu ya siku hii ni kuweza kuwakutanisha wafanyabiashara kutoka Jamhuri ya Korea pamoja na wafanyabiashara kutoka Tanzania. Kati ya biashara ambazo zimekuwa zimeonyeshwa hapa ni biashara tofauti tofauti. Kuna kampuni takriban 20 au zaidi kidogo kutoka Korea wamewekeza hapa Tanzania. Wako waliowekeza kwenye maeneo ya vipodozi, cosmetics, lakini pia kwenye kusarifu karafuu. Na kampuni hizi hapa zote zimeweza kupata fursa kuonesha zile kazi zao wanazozifanya. Pia wameweza kuwasilisha kwetu changamoto, baadhi ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo ambazo tumezipokea kama serikali, na tutaenda kushirikiana na katibu mkuu mwenzangu wa biashara wa viwanda na biashara Tanzania Bara ili tuweze kuhakikisha kuwa tunazitatua hizi changamoto. Lakini pia tumepata fursa ya kuona kutoka kampuni za Korea kwenye upande wa fashion namna gani wameweza kufuse ama kuunganisha pamoja fani ya Korea pamoja kwa kutumia bidhaa zetu hapa Tanzania kama vitenge na kanga kuonyesha design tofauti za fashion. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kama kuna fursa kubwa sana ya kuweza kushirikiana kwenye swala zima la kupeleka export pengine kwenye vitambaa, vitenge, kanga na kadhalika. Lakini pia kampuni zetu kwa Tanzania zina fursa za kupeleka karafuu, korosho, chai na kahawa ambavyo vitu wameonyesha kuwa wana interest ya kuweza kupeleka kule Korea. Lakini pia tumeona kwamba kampuni zetu hapa Tanzania zina fursa kubwa sana za kwenda kujifunza teknolojia ya kisasa kwenye kuzalisha bidhaa zetu. Wenzetu wame advance sana kwenye teknolojia na kuna fursa kubwa sana kwenye kampuni zetu za kwenda kujifunza kutoka kwa wenzetu namna gani wameweza kuzalisha, kuongeza uzalishaji kwa kutumia teknolojia, lakini pia kuboresha ile thamani ya zile bidhaa ambazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.